Wacha tuombe. Uliye mwaminifu Mungu wetu, kuna wakati tunayazungumza mambo haya kwa namna ya kawaida sana, lakini ni mambo yaliyobadilisha maisha ya watu. Tunapoyasikia tunaogopa, tukilinganisha tulivyo na tunavyofanya na namna ambavyo watu wanatamka, wanasema, wanashuhudia. Tunakuogopa wewe unayabadilisha maneno yetu kutoka kwenye vinywa dhaifu, vinywa vyenye dhambi, vinywa visivyostahili na kugusa na kubadilisha maisha ya watu. Laiti kama tungekuwa tunatafuta vigezo vya nani angeweza kusimama kwenye zamu na nafasi hii, nina uhakika tusingekuwa miongoni mwao, tusingepata hizo sifa na hivyo vigezo, na inawezekana tusingekuwa hata miongoni mwa watu wanaofikiriwa kufanya haya. Lakini umetunyenyua kutoka mavumbini, mahali tusipofaa na kuweza. Umetunyenyua kutoka chini na umetupa kibali kwa wasikilizaji wetu hawa. Wako wasikilizaji watu wazima waliosoma kuliko sisi, wenye uwezo mzuri kuliko tunavyodhania, ambao yamkini wao wangeweza kusimama kwenye hizi nafasi. Wametupokea na kutukubali. Saa zingine tunapowasikiliza tunakuogopa, tunashangaa namna ambavyo unalithibitisha neno lako, kwa sababu saa zingine tunaongea katika udhaifu na ubinadamu wetu kabisa, lakini kumbe kwa namna hiyo hiyo unalihuisha neno lako, linabadilishwa, linakuwa uponyaji kwenye maisha ya watu. Tusaidie Yesu, tusifanye kwa kuchoka, tusifanye kwa ulegevu. Tujue kumbe tunachokifanya kina nafasi kubwa kwenye maisha ya watu. Hata wakati tunapoona hatuwezi, tuwezeshe. Tunapoona tumechoka, tutie nguvu. Pale tunapoona tumefika mahali pa ukingoni, tuinue tena. Tujue tunafanya kwa ajili yako kama mabalozi na mawakili wa nafasi ya siri za ufalme wako kwa Roho Mtakatifu. Tunaipandia tena madhabahu yako, mahala ambapo Wakristo na washarika wengi na watu wasiokuwa Wakristo wanakuja kusikiliza kila ambacho nakwenda kusema nao. Hatutamani wasikilize cha kwetu, hakijawahi kuwa msaada kwao. Hebu Mungu, sema na kila mmoja, sema na mama huyu ambaye yamkini amekata tamaa, hana matumaini, haoni tena kuwezekana. Sema na baba huyu, sema na binti na kijana huyu, anapita mahala ambapo anaona yeye sio wa maana. Neno lako likamuheshimishe na likarejeshe matumaini mapya ndani ya moyo. Hata huyu ambaye moyoni hana amani, kwa neno lako hili rejesha kitu, e Bwana. Ni kipengele cha uponyaji kikaponya nafsi na miili ya watu, kikahuishe na kukarabati kwa upya, ili baada ya kipindi na somo hili, Mungu, tukasikie watu walioinuliwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na sisi tunakuahidi katika kila utakachokifanya, sifa zote na heshima tunaahidi kukurudishia wewe peke yako. Anza nasi ukimaliza nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunaendelea na kipengele chetu cha uponyaji, kipengele chetu cha pili baada ya kile cha kwanza cha shukurani. Nina hakika utakuwa umekaa mahala ambapo unatusikiliza na kutufuatilia vizuri sana, na ninaomba sasa ukae mkao wa kujifunza, wa kula. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi, na tuko kwenye ajenda zinazotupa namna ya kuweza kuishinda dhambi. Tumeainisha mambo kadhaa, tuko kwenye ajenda namba 5, mambo yanayoweza kukusaidia kuishinda dhambi. Tulianza na ajenda hii namba 5 siku ile tulipoachana Jumatatu kabla ya Jumaa ambayo hatukuweza kuwepo kwenye kipindi. Tulisema ajenda namba 5 inasema tamani kumjua sana Mungu wako. Tamani kumjua sana Mungu wako. Inawezekana kuna watu hawakuwepo kwenye kipindi kile cha Jumatatu ile iliyopita na hawajui tulichozungumza kwa habari za kumjua sana Mungu. Na wewe uliyekuwepo inawezekana umeanza kusahau. Sasa tunatamani turudie angalau kwa uchache tu mambo machache kabla tujaenda kwenye kipengele cha leo. Tuko kwenye kipande hicho hicho cha kumjua sana Mungu, lakini ili angalau uweze kujua tunaendeleaje siku ya leo. Tulisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9, mahala ambapo Daudi anamwambia mwanaye Sulemani. Na ninatamani nisome kwa sababu ya unyeti wa huo mstari.
Umebeba ujumbe mzito sana. Daudi anasema hivi, nawe Sulemani mwanangu, mjue sana, mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu wa baba yako. Nilisema hii ina maana sana kwetu kama Wakristo na kwetu kama wazazi, watoto wetu kumjua Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini, Mungu ambaye tunamtegemea kwenye maisha yetu, wamjue. Daudi anamwambia mwanaye Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Lakini si tu kwamba wamjue Mungu tunayemwabudu, lakini pia wamuone kwenye maisha yao, wamuone ili inapofika wakati wa kumwambia mjue Mungu wangu, wajue kweli ni Mungu ambaye anaishi, anafanya, anatenda, ana kitu cha tofauti ambacho wao wakikiona wanaweza wakatamani kuwa na huyo Mungu wako. Vinginevyo, kama Mungu wako haonekani, hana nafasi, hana heshima, hapewi kipaumbele, unaweza ukasema mjue Mungu wangu, wakaambia Mungu yupi? Wakati tunakuona ibadani huendi, haumaanishi na Mungu wako na hatujaona matunda ya kile ambacho Mungu wako anafanya. Kwa Daudi alijua Mungu wake yukoje na anatamani mwanae amjue Mungu wake. Angalia, anasema ukimtumikia kwa moyo mkamilifu. Kiswahili cha ndani, ukijitoa kwa ajili ya huyo Mungu wangu ambaye mimi tokea utoto na ujana wangu nimekuwa nikimtumikia. Anasema na kwa nia ya kumkubali, maana yake kuna kitu atafanya kwako. Angalia, anasema kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote yenye kumtumikia kwa ukamilifu na kwa nia ya kumkubali. Hutafuta hiyo mioyo na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Angalia kipengele kinachofuata. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Ko anajaribu kumwainisha Mungu wake alivyo na sifa alizonazo na ile namna ya maisha ya uzoefu wa kukaa na Mungu alivyo. Anasema kwenye utumishi wangu nimeona Mungu anapenda, anatafuta, anatamani mioyo ya watu wanaomtumikia kwa moyo mkamilifu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema usiwe vuguvugu. Ukiamua kumtumikia Mungu iwe ni kwa 100%. Ukiamua kuto kumtumikia Mungu, maanisha usikae katikati, usifanye huku nusu huku nusu. Mungu hayuko hivi. Anasema ukiona ni Mungu unayetamani awe ndiye Mungu wako, nenda kwake kwa kumaanisha. Lakini kama sivyo, basi kubali, amua kukaa upande wa pili, usitake kuchanganya mambo. Lakini pia anasema ukimwacha, usije ukategemea kwamba yeye ataendelea kukutafuta, na hata kuacha siku moja, atakuacha milele. Ni kama maneno ya wosia anayomuhusia mtoto wake kwa ajenda ya mahusiano na Mungu wake. Kwa tafsiri nyingine nikakwambia, katika maisha yako ya kila siku, maisha yako ya kila siku, kiacha ya Daudi na Sulemani mwanaye, tamani sana, hakikisha, jitahidi sana kumjua sana Mungu wako. Watu wanajua vitu vingi, lakini sio Mungu. Watu wanajua timu zao za mpira, sio Mungu. Watu wanajua tamthilia, sio Mungu. Watu wanajua nani kafanya nini, sio Mungu. Watu wanafuatilia nani kakosea wapi, sio Mungu. Jue sana Mungu. Jitahidi sana kumjua Mungu. Sitamani kujua maisha ya watu, tamani kumjua Mungu wako. Ni muhimu sana. Kumbuka nilikwambia kumjua ni zaidi ya kumfahamu. Tafsiri za wenzetu wa kamusi wanasema kujua ni kiwango cha juu sana cha kumfahamu mtu. Yaani unapofikia mahali ukasema huyu mtu ninamjua, maana yake ni zaidi ya kumfahamu. Nikasema kumjua mtu kunakupa nafasi ya kuzielewa tabia za mtu za ndani. Niliwatahadharisha wale walioko kwenye mahusiano, nikakwambia usije ukasema unamjua huyo mtarajiwa wako hata kama mko kwenye hayo mahusiano kuelekea ndoa miaka 7. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Hata miaka 7 anaweza akakuficha tabia zake usizitambue. Kwa hiyo usimjue. Mtu mmoja wa saikolojia akasema ni pale mnapooana mmekaa miaka 3 mfululizo kwa pamoja, Ndipo kila mtu sasa tabia yake ya ndani iliyofichika inaanza kuonekana. Na usipojua namna ya kuweza kukabiliana na hizo tabia, hapo ndipo ndoa nyingi zinavurugika, magomvi mengi yanatokea, kutokuelewana kunatawala na kila kitu kinakaa kwenye hiyo kona. Kwa hiyo miaka 3 ya kwanza ya ndoa imebeba vitu vingi sana. Inapofikia sasa miaka 3, hapo ndipo mnapotengeneza msingi wa ndoa yenu, ya ama kukaa pamoja maisha yenu yote, ama hapo ndipo panapotokea mpasuko, kwa sababu tabia za mtu halisi zinaanza kuonekana. Usije ukajidanganya na hizo za I miss you, I love you, ni kwa sababu bado hamko pamoja. Anakuuliza umekula saa 7:30 mchana. Anakuambia umelala saa 5. Unajua huyu si ndo mwenyewe. Na watu wengine wanasema ninajua ananipenda sana. Unategemea mtu ambaye anakutarajia kuwa mwenzi wake asikupende? Kwa hiyo mara nyingi nawaambiaga walioko kwenye mahusiano, hicho sio kipimo. Kipindi hicho cha mahusiano yanayoelekea kwenye ndoa, suala la upendo ni obvious, liko hapo. Miaka 3 baada ya kuoana ndipo unapokuja kukutana na mtu halisi. Unajua kumbe anasusaga, kumbe ana hasira, kumbe anachukia. Lakini hapo mwanzo ulimwona anatabasamu tu, hata ukimkwaza unasema huyu jamaa mvumilivu. We acha we. Kwa kujua ni kufahamu nafasi, ni kufahamu mtu kwa kiwango cha ndani na kuzielewa tabia za mtu za ndani zinazomtofautisha yeye na wengine, zile zinazomfanya yeye awe wa kipekee. Wenzetu wanasema uniqueness, ile namna inayomfanya yeye awe tofauti na watu wengine. Kuna vitu ambavyo anavyo, huwezi kuvifahamu wakati wa mahusiano ya kuelekea uchumba. Huko mtaambizana tu I love you, I miss you, you are my king, you are my queen. Sasa turudi. Kwa hiyo kumjua Mungu. Kwa hiyo ukimjua Mungu wako, maana yake utazijua na tabia za Mungu za ndani. Miongoni mwa mambo ambayo nilikwambia utayajua ndani kwenye kumjua Mungu ni kujua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Huwezi ukaujua utakatifu wa Mungu ukiwa mbali na Mungu. Ni mpaka pale unapokuwa naye karibu, mahusiano na ushirika wenu unapokuwa umeboreshwa kwa kiwango cha juu, ndipo utakapojua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Na kama ni mtakatifu, manake unahitaji kuwa mtakatifu pia ili kuboresha mahusiano. Lakini cha pili, ndipo utakapojua kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mkamilifu, Mungu ni utoshelevu. Haya huwezi ukayajua ukayaona ukiwa mbali, unayaona ukiwa karibu. Na ndio maana kama kuna watu wanaweza wakaishi maisha ya ili mradi, manake ule ukaribu na ushirika na mahusiano yao na Mungu bado hayajafika kwenye kile kiwango kinachotakiwa. Mjue sana Mungu. Suleiman anasema mjue sana Mungu. Boresha, tengeneza, imarisha mahusiano yako na Mungu na yawe ya ukaribu kama mtu na mwana. Angalia, lakini pia utavijua vitu vinavyotofautisha miungu wengine kwamba yeye ni Mungu wa miungu. Utavijua pia, utavijua vitu vinavyomtofautisha na miungu wengine. Angalia kwa mfano kwamba yeye ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Huwezi ukayaona haya ukiwa mbali, mahusiano yako na Mungu yasipofikia kumjua. Ni pale tu unapomjua Mungu ndipo utakapojua ya kwamba yeye ni zaidi ya yote, na hasa pale anapofanya kuliko miungu yoyote uliyowahi kuitumikia kwenye maisha ya kwako. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 10:17 anazungumza vitu vizuri na vizito kwenye kona hiyo. Anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu. Angalia lile Mungu ni herufi kubwa, Mungu wa miungu, miungu ni herufi ndogo, na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Nilitaka uone hiyo picha. Hivyo vitu utaviona ukimjua Mungu, utavitambua kwa kumjua Mungu. Kwa ukimjua Mungu, haya yatakufanya hata mfumo wa mahusiano na ushirika wako na Mungu uwe tofauti.
Ndio maana Daudi anamtahadharisha mwanaye, mjue sana Mungu. Anajua nini faida, nini siri, nini matokeo ya kumjua Mungu. Kwa unapomjua Mungu automatically kuna vitu kwenye maisha yako vinabadilika. Mfumo wako wa kuishi, aina ya maneno unayozungumza, tabia zako. Yaani kuna vitu huhitaji kuambiwa na mtu, ndani yako utasikia hiki sio sawa. Kwa nini kitaharibu mahusiano yako na Mungu? Hiki kinawezekana hata kama watu wote wamesema haiwezekani. Hiki ninajua Mungu atanipa hata kama ninaona miaka inakwenda. Ukimjua sana Mungu, unapoona una mashaka, una wasiwasi na Mungu wako kufanya, unaishi maisha yoyote ili mradi bila kujali unavurugaje ushirika na mahusiano yako na Mungu, ujue kiwango chako na Mungu wako kiko kwenye kumfahamu, sio kumjua. Ninachotamani ufikie kwenye maisha kwako ni kumjua sana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu niingie ndani kidogo kwenye hii kona ili uweze kuona kile ambacho tunaainisha kwa habari za kumjua Mungu. Mfano, kama mtu akimjua kwamba Mungu ni mtakatifu, kama mtu akimjua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, utajikuta unapaswa kuishi maisha matakatifu ili kuboresha ushirika wako na mahusiano yako na Mungu. Yaani hapo haijalishi uko mbele ya mchungaji wako ama uko mbali, uko mbele ya padri wako ama uko mbali, uko mbele ya fadha wako ama uko mbali, uko karibu na kiongozi wako wa kidini ama uko mbali, uko karibu na mkeo ama na mumeo ama uko mkoa wa mbali, uko mahali pa karibu na familia yako ama uko mbali, uko mahali unapofahamika ama mahali ambapo hakuna anayekujua. Ukijua unaye Mungu unayemwamini na kumwabudu ni mtakatifu, automatically utajikuta unatafuta kuishi maisha ya utakatifu kwa gharama yoyote, hata kama hicho kitu wenzako wote wanakifurahia na kukifanya. Nilikwambia wengine wanakiona ni faida na kina manufaa, kinakusaidia na kukurahisishia maisha. Ukijua kinakutenga na uso wa Mungu, na ukijua ya kwamba Mungu wako ni mtakatifu, huwezi ukafanya. Hauko tayari. Saa zingine uko tayari kukikosa ili kuboresha mahusiano yako na Mungu. Uko tayari kuchelewa ili kusubiri kile cha Mungu kuliko kuwahi kupata na kupita njia za shortcut ambazo sio za Mungu. Ni maneno magumu kidogo kwa wale wengine, inawezekana yakawa ni magumu kuyapata. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuone kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi mlango wa 11 ule mstari wa 44. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 44. Ukimjua Mungu utajua na tabia zake na sifa zake zinazomtofautisha yeye na miungu mingine, na itakugharimu kuishi maisha hayo. Angalia 44 Mambo ya Walawi mlango wa 11. Anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Nitaka uone hiyo picha. Ukishamjua ya kwamba Mungu ni mtakatifu, utajikuta unawajibika kuwa mtakatifu, na bila kulazimishwa na mtu. Yaani ni wewe peke yako. Nasema no, kwa namna hii haiwezekani, kwa namna hii haiwezekani, kwa namna hii siwezi kufanya kitu cha namna hii. Oh, kuna kitu kinakuja hapa, kuna kitu kinakuja hapa ndani yangu. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Wale wasomaji wa Biblia wanajua kwenye kitabu cha Mwanzo kwa habari za Yusufu alipokuwa nyumbani kwa Potifa, mke wa Potifa alitaka kumlazimisha kulala naye. Alitaka kumlazimisha kulala naye. Sasa kilichotokea, Yusufu Aliamua kukataa hiyo ajenda, akaamua kukataa kabisa hiyo ajenda. Angalia kilichotokea. Yule mama akaamua kumlazimisha kwa nguvu, na alipomlazimisha kwa nguvu, Yusufu akakimbia. Na alipokimbia, angalia kilichotokea. Akadaka nguo yake moja akabakia nayo. Yusufu alikuwa tayari kuacha nguo atoke akiwa uchi, lakini asimtende Mungu dhambi. Angalia neno ambalo Yusufu alilitumia, nifanyeje ubaya huu hata nimkose Mungu? Umeona hiyo sentence? Nifanyeje ubaya huu hata nimkose Mungu? Kwa hiyo Yusufu kwake kipaumbele ilikuwa Mungu, namba moja ilikuwa Mungu, na alijua ya kwamba Mungu wake ni mtakatifu. Angalia, yuko mbali na familia yake, yuko nchi ya ugenini, na Potifa mume wa yule mama hayupo, amesafiri, kitu ambacho wangeweza kufanya kwa siri na hakuna mtu anayejua. Lakini pamoja na kwamba mazingira hayo, Kiswahili cha vijana wa kisasa ingekuwa inaitwa ni golden chance, Yusufu hakukubali kwenye hilo, kuingia kwenye kutenda dhambi ili amkose Mungu. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa ninachozungumza kwenye hiyo kona. Ilimgharimu Yusufu kukimbia bila nguo. Yuko radhi achekwe na aonekane ni kichaa, lakini atunze mahusiano yake ya utakatifu na Mungu. Ni mara ngapi umekubali kula gharama hiyo? Ni mara ngapi umekuwa tayari kufanya hivyo? Watu wengi tunatamani watu watuone ni bora, ni watu wema, ni watu sahihi, lakini sio Mungu. Tumekubali saa zingine kufanya vitu ambavyo tunataka kuwafurahisha watu, sio Mungu. Tunafurahia vile vitu ambavyo tunadhani mili yetu itaburudika na kufurahi, lakini sio Mungu. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu? Nifanyeje ubaya huu? Ngoja tulitazame kwa namna ambavyo Biblia haijaainisha kwa kina kwenye hiyo kona, lakini utaelewa. Angalia, niliwaza kibinadamu. Yusufu kama angelala na mke wa Potifa, jambo la kwanza, inawezekana angepata upendeleo, ili mke wa Potifa kutunza ile heshima kwa mume wake asijue kinachoendelea. Lakini cha pili, angepata na ofa zingine za ziada. Cha tatu, inawezekana angeweza kumshauri hata mume wake kumwongeza mshahara. Cha nne, inawezekana ile namna ya kile ambacho anafanya na Yusufu kukitunza kiwe salama. Kuna nyakati angeweza kutoka na Yusufu kwa kutumia mali za mumewe kusafiri kwenda mahali mahali, ili mradi mume wake anamwamini kwamba yuko na mtu sahihi. Tungeweza kutaja vitu vingi. Yusufu hakuona faida ya matokeo ya hivyo vitu vizuri, vitu vyema, vitu vya burudani, vitu vinavyofurahisha moyo kuliko kutengana na uso wa Mungu. Kuna nyakati mtu wa Mungu unapaswa kula gharama ukijua ulichokibeba ni bora kuliko vitu vyote. Usijirahisishe. Usipende kuwa please watu ili uonekane uko upande wao. Kuna mahali simama upande wa Mungu wako, ijulikane ya kwamba ni Mungu, na ijulikane ya kwamba unaamua kuishi maisha ya kumaanisha yenye mahusiano yako na Mungu. Angalia upande wa pili wa hiyo ajenda ya Yusufu. Akasema, niko tayari kupoteza kila faida inayotokana na kulala na mke wa Potifa, lakini nisimwache Mungu. Kwa nini? Alijua yuko nchi za ugenini, baba yake Yakobo hayupo, ndugu zake kina Reubeni hawapo, ambao angeweza kusema nitarudi nyumbani kwao. Haiwezekani, kwa sababu hata kuja Misri alikuja kwa lifti ya Waishmaeli akiwa kama bidhaa. Kwa hiyo moyo wa Yusufu ulijua mahali nilipo, ninayemhitaji na kumtegemea, mwenye upendo wa dhati, anayemaanisha, anayeweza kunivusha mahali popote, hata kama nikifukuzwa na kila mtu, ni Mungu. That is a great point. Ni pointi muhimu sana kwenye maisha ya kwako. Ni Mungu peke yake. Ni mara ngapi umefika mahali umeamua kujikana kwa kuto kushiriki vitu vyenye faida vya watu wote kwa ajili ya Mungu wako? Ni mara ngapi umekubali kukosa ajira Kukosa ajira wakati wewe ndiye tegemeo la familia, ili uajiliwe usaidie, ukasema no, siko tayari kuajiliwa kwa kuuza mwili wangu. Ni mara ngapi umesimama kwa namna hiyo? Sikiliza, kuna watu wameajiriwa lakini wana alama ya makovu kwenye mioyo yao, walitoa rushwa ya ngono. Kuna watu wamefaulu matokeo yao ya vyuoni, ndizo kesi zinazosikika sana, lakini angalia, wamejidhalilisha na kujiaibisha miili yao. Lengo ni nini? Apate maksi nzuri. Lengo ni nini? Aonekane amefaulu. Lengo ni nini? Aonekane yuko juu. Lakini ndani ya mioyo, dhamiri yako inakushuhudia ya kwamba haikuwa sahihi. Wako watu kweli mmeunganishiwa na umeme, lakini angalia njia ulizopitia. Umeunganishiwa na ni maji, lakini angalia njia ulizopitia. Ni kweli umekuwa wa kwanza kutibiwa hospitali, lakini angalia njia ulizopitiwa. Ni kweli gari lako limesafiri, bodaboda, bajaji imepita mbele ya trafiki, lakini angalia ulichokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Ni mara ngapi umekuwa tayari kutunza ushirika wako na Mungu kwa kuingia gharama? Ni mara ngapi umekuwa tayari kupoteza faida yako yote kwa ajili ya kusimama upande wa Mungu? Ni mara ngapi umekuwa tayari kupoteza marafiki kwa ajili ya ushirika wako na Mungu? Sijui kama unaelewa hii ajenda ilivyo muhimu. Tunapozungumza habari za utakatifu wa Mungu, si jambo jepesi. Kutunza maisha ya utakatifu si jambo jepesi kama unavyodhania. Saa zingine tunaweza tukaigiza, tukafanya kwamba ni watakatifu, lakini uhalisia Mungu anajua. Nilizungumza mahali pengine, watu wakanikunjia ndita. Nikasema kuna watu wamefanikiwa kupata watoto kwa njia za waganga wa kienyeji, lakini wameita kina Emmanuel. Mbaya sana. Kuna watu wamenunua vyombo vya usafiri kwa njia ambazo sio sahihi, wameandika na mistari ya Biblia. Usiupake mgongo kwa chupa, kwa mgongo wa chupa. Acha kufanya hivyo vitu. Ukiamua kutafuta uso wa Mungu na kuishi maisha matakatifu, maanisha kuna mahali pa kujikana, kuna mahali pa kula gharama. Unawafuatilia wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakiwa kwa mfalme Nebukadreza. Nakumbuka habari yake. Nenda kasome kwenye kitabu kile cha Daniel mlango wa 3. Soma mlango wote na mistari 30. Wale watu walipofika mahali walipoambiwa ya kwamba, unajua kuna watu saa zingine wanatamani kuwinda kile ulicho nacho, na Biblia imeandika wazi, kuna wakati tunajaribiwa kwa sababu ya imani, kile tulichokibeba ndani. Kuna wakati lazima vijaribiwe. Sasa mimi sikutii moyo kwamba wewe ndiye utumiwe kujaribu watu wengine. Usifanyike kuwa yule Yuda Iskariote. Ina gharama zake. Ilimgharimu kujinyonga. Hatujui huko mbele kilichoendelea, lakini ilimgharimu kujinyonga. Sasa usifanye hilo kosa, lina gharama zake. Mungu akusaidie. Kwa hiyo kuna wakati imani zetu zinajaribiwa. Wale vijana walijaribiwa. Ulipofika wakati wanajaribiwa kuabudu sanamu iliyowekwa kwenye uwanda wa Dura, iliyotengenezwa kwa dhahabu, waligoma. Usije ukadhani ilikuwa ni jambo jepesi kugomea amri ya mfalme. Yaani rais ametoa amri alafu wewe unaigomea. Uwe na uhakika atatumia vyombo vya dola. Wakasimama akasema hatuko tayari. Taarifa hizi wambea wakazibeba wakazipeleka kwa Nebukadreza. Wale vijana wako watatu hawataki kutii amri yako mfalme. Wakati zeze, zumari na kila kitu kilipopigwa, hawasujudu sanamu yako ya dhahabu. Kwa hiyo wanakusaliti, wanakudharau, wanakuonyesha aibu, wanakudhalilisha mfalme. Mfalme aliwapenda na nadhani akadhani akiwaita wakija mbele ya mkutano wataogopa mkutano, kama ambavyo wewe ulipoitwa mbele ya Kadamnas juu ya imani ya kwako ulivyofika mahali ukaamua kuikana imani yako. Sasa alipofika akawauliza swali jepesi kabisa, je, nimesikia habari hizi ni za kweli kwamba hamko tayari kusujudia sanamu? Akamwambia, e mfalme uishi milele, hatuko tayari kuisujudia sanamu ya dhahabu. Sisi tutamsujudia na kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi peke yake. Biblia inasema mfalme Akahamaki, hasira ikapanda. Kilichotokea baada ya hapo, akatoa amri moto uchochewe mara 7 zaidi kuliko kawaida. Sasa unisikilize, kuchochewa mara 7 maana yake hasira ilisababisha moto uchochewe zaidi. Hatuoni wale vijana wakiapologize, wakifika mahali wakisema mfalme, basi inatosha, basi tuko tayari. Wakasema bado tuko tayari kufa kwa ajili ya kutunza tulichokibeba ndani ya moyo. Uone hiyo gharama. Wewe tu ni kwa sababu umekosa ajira, umeamua kujidhalilisha. Ni kwa sababu tu ya kutaka kupandishwa cheo, ni kwa sababu tu ya kutaka kufaulu, umeuza mwili wako. Na hata ninapozungumza sasa hivi, unajua hiyo nafasi ulionayo sio stahiki ya kwako. Ulitumia kama sio rushwa ya fedha, ni rushwa ya ngono. Vijana fulani wakati wa zile ajira za jeshi wakanipigia simu, mtumishi, sisi hatuna connection, tunafanyaje? Wenzetu wana watu wanawapa fedha. Nikaambia ninyi mna Yesu aliyemwaga damu msalabani, acha kujiona hamwezi, mwamini Yesu wenu. Kwa wale vijana wakasimama wakasema no, hatuko tayari. Waliposimama kwenye ile imani, ninapenda ninachokijua ni kimoja, ukisimama upande wa Mungu uwe na uhakika Mungu hamwachagi mtu wake hata siku moja. Hamwachagi mtu wake hata siku moja. Wale watu Shadrach, Meshaki na Abednego walisimama upande wa Mungu, wakasema tuko tayari kufa. Mfalme, hata kama unachochea moto mara 7, tutupe huko ndani. Tukifa kwanza umetuongezea mwendo, tunaenda mbinguni. Ukiamua kutusamehe tutaendelea kumwabudu Mungu. Nilipenda ule msimamo. Mfalme akaambia watupeni ndani. Na Mungu alipoona imani ya Shadrach, Meshaki na Abednego, alishuka kwenye tanuru la moto kama Mungu moto ulao. Wao wanauona moto wa kuunguza watu, lakini kumbe Mungu moto ulao ameshuka kule ndani. Wale walinzi waliokuwa wamewashika Shadrach, Meshaki na Abednego, Biblia inasema moto ukawalamba. Sio tu uliwateketeza, uliwalamba. Kwa nini? Hawakuwa na ile linki, connection kati ya Mungu moto ulao na wao. Lakini Shadrach, Meshaki na Abednego wakajikuta wako katikati ya tanuru la moto uliochochewa mara 7, halafu hawaungui. Nywele zao, mavazi yao na kila kitu hakiguswi. Ndipo mfalme akichungulia kwenye lile tanuru, haoni tena watu watatu waliotupwa, yani Shadrach, Meshaki na Abednego. Anamuona mtu wa nne, na Biblia inasema yule mtu wa nne alionekana ana sura tofauti na ya Shadrach, Meshaki na Abednego. Ndipo anawauliza, hatukutupa watu watatu? Wanasema naam mfalme. Anasema lakini mimi namuona mtu wa nne, na yule mtu wa nne ana sura za mwana wa miungu. Maana yake anaona mtu wa tofauti. Ndipo anamwita, Shadrach, Meshaki na Abednego, njooni huku. Wametoka kwenye tanuru la moto lililochochewa mara 7 kwa hasira ya mfalme, hawajaguswa wala nywele zao hazitoi harufu ya moshi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaelewa kiwango ambacho Mungu aliwatetea katikati ya moto. Si tu moto haukuunguza, hata moshi hakuweza kuthubutu kugusa maisha yao. Nini kilichotokea? Mungu ukimjua, yeye anasimama upande wako na anajidhihirisha kwa kiwango cha kile ambacho unamjua kwacho. Kwa hiyo Shadrach, Meshaki na Abednego walitunza mahusiano yao na Mungu akawa upande wao, akawavusha mahali walipokwama. Na tutaendelea Ijumaa ijayo sasa kutazama kwa kina kutoka kwenye hii kona. Angalia ajenda tulionayo. Daudi anamwambia Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako, ukimtumikia kwa uaminifu na kwa moyo wa nia ya dhati, anasema hatakuacha. Kwani Mungu anatafuta mioyo ya watu wa namna hiyo. Ukimwacha atakuacha milele. Nikusihi kitu kimoja, mtu wa Mungu, usithubutu kumwacha Mungu, ila tamani kumjua sana. Na miongoni mwa tabia mojawapo utakayojua ukiwa karibu na Mungu, Mungu ni mtakatifu, hana ushirika na dhambi. Wacha tushukuru. Bwana Yesu, tunalibariki tena jina lako. Ni saa nyingine ambayo Mungu umetujalia neema ya kujua siri yako hii. Yamkini tumeishi maisha ya kawaida kwa sababu hatujakujua. Tumeishi maisha ya kuanguka na kusimama kwa sababu hatujakujua. Tumeishi maisha rahisi na mepesi ya bora liende kwa sababu hatujakujua. Daudi kwa kukujua wewe anatamani na Sulemani mwanaye akujue wewe. Tusaidie katika maisha yetu, pamoja na kwamba tunavijua vitu vingi, Wengine wameenda shule, wamesoma, wanajua vitu vingi. Wengine wana uzoefu wa maisha, wamejua vitu vingi. Wengine wana miaka kadhaa kwenye ndoa, wamejua vitu vingi. Wengine wana watoto, wamejua vitu vingi. Wengine wana biashara, wanajua vitu vingi. Tujalie katika hayo yote, tukujue wewe, tukujue wewe. Tukikujua wewe, tunajua ziko faida nyingi tutakazozipata kwa kukujua wewe. Msaidie msikilizaji wangu huyu atamani kukujua wewe, na kupitia kipindi hiki tukujue wewe, na maisha yetu yabebe kiu na shauku ya kukujua wewe. Sante kwa kila moja na sante kwa kipindi kinachofuata cha kupokea mahitaji. Tupe watu ambao Bwana wanahitaji kuvushwa, na katikati ya hayo mahitaji tunatamani wakujue wewe. Tutakapoingia kwenye maombi, kila mmoja ajue uko Mungu na ijibu na kufanya. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Nikuombe kitu kimoja ndani yako, ukisikia kutoa sadaka yako, kumbuka namba yetu ni ile ile bado, 0757 220 220, 0757 220 220. Hapo ndipo utakapotuma sadaka yako. Naamini Mungu kwamba atafanya kitu kupitia sadaka yako. Mungu akubariki. Wacha tupate muda.